Chini. Huyu alikuwa kianzo wako vibaya sana. Usikae chini. Kuja. Nani mwingine? Ya, tujipange hapa, ikuwe tu mrefu kabisa, tusiogope, ikuwe mrefu.
Jitabi, Jitabi,
Mimi nilikuwa nakaa hapo kwa sababu ya yes.
ambia Daya aeke, niambie aniwekee, mwambie.
So you just utasema jina chenye unafanya vile ulikuwa unajua Gatwiri, and also if you have a word, if you have a memory, unaweza kuja. Unaweza kuja. Wololo Carlos kuje. Yeah, just a word vile ulikuwa unajua jina vile ulikuwa unajua Gatwiri and just a word, just a word.
Hello. Habari zenu? Kwa majina naitwa Ajab. My official name is Shafi. I work in UBS as a communication department. Mimi niliwork na Gatwiri the first video zake ambayo ilikuwa amefungua YouTube. Mimi nilikuwa one of them. Tuliact mimi na Don na tuliactia kule KUTV. Nilikuwa nafanya kazi huko. So tuliwork na yeye. So Gatwiri, tutaonana wakati mwingine.
Hi guys. Wazeni. Wapi Carlos? Uko sawa?
Iko sawa? Nasikia sijui ni nyinyi mnaongea polepole.
Tu shout eh?
Sawa, shatia.
Sasa
We.
haya. Tuanze wapi? Ama iende. Mi naitwa Murume. Na feel ni kama kinightmare. Ushaiamka alafu upate ulikuwa unaota kindoto kibaya. Yaani uamke ujipate tu ulikuwa unasema shida shida. Hiyo ndivyo na feel sana. Kwa sababu Gatwiri ameamua tu kutuachanisha. Unajua ile tulikuwa na mipango mingi, tulikuwa tufanye vitu mingi sana, tulikuwa na vitu zinangoja kufanywa, kulikuwa na vitu zingine zinafanywa zikastop kidogo ndio ziendelee baadaye. Sasa alafu sasa ukaenda hivi. Tulijuana na yeye kitambo sana, hata sikumbuki ni mwaka gani. Maybe unikumbushe though. 2019 au 2018? 2018, wacha tuseme 2018. Kitambo sana. Wase sijui kama wanajua Gatwiri alikuwa demu yangu, lakini ni kitambo sana. Wase sijui kama wanajua hivyo, Gatwiri alikuwa ka ex kangu. Watu wananiuliza sana, Gatwiri ni demu yangu, Gatwiri alikuwa demu yangu kitambo sana. Hiyo tumeelewana. Lakini kitambo, siku hizi nilioa mpaka nikazaa jameni. But sasa mimi kama kuna advice nakuanga nayo na wasee, usiwejipata mko in bad terms na mtu mwenye mlikuwa mnapendana sometimes. Kwa sababu sasa wewe pia unajaribu kutuambia nini? Si wewe pia uko na shida na decision making kama kwa kweli mmekuwa maadui hivyo. So after of course tuliachana, it was never the same again, but tuliendelea kuwork. But because now hii ni town. Hii town lazima tuendelee kufanya kazi pamoja. Pia unatafutanga mtu ako na talent kama huyo unakosa. So tuliendelea kuwa mabeshte na Gatwiri, tukaendelea kuwork pamoja. We did amazing videos zenye saa ingine nilikuwa napatana na watu wananiambia ekelea pesa, ekelea pesa. Kwa kuna kazi ya Netflix, ekelea do. So the last time tuliinteract na Gatwiri tulikuwa tunaenda Isiolo ku support show ya MC Eddie. I think that's when we got to really talk a lot na Gatwiri, kwa sababu sasa tulienda kwa gari moja, kwa gari yangu, tukaongea sana mpaka Isiolo na tukarudi tena. I think by now mnaelewa ile relationship tumekuanga nayo na Gatwiri from those days. Ilikuwa relationship ya strict sana, ilikuwa relationship strict, sijui kama unaelewa. Kuna ile distance yenye utakangi ex wako across, unaelewa? Wewe like mnapendana lakini mnachukiana at the same time. Like sikutaki karibu na mimi unless kama tunawaka. You understand eh? So mimi hata siwezi sema nilikuwa najua a lot about life ya Gatwiri.
More than yenye nyinyi mlikuwa mnajua. Pia mimi nilikuwa namuonea kwa mtandao. Unaelewa? Unless wakati alo Asmani tuna shoot lini? Ama mimi nampigia Gatwiri, tumekaa sana tujashoot, si tushoot. So hiyo ndio tu relationship. Relationship yetu ilikuwa strict sana na tulikuwa colleagues in short. Mimi hata sitaki kuingia kwa details mingi because nikianza kuongea hapa sasa nitaanza kurudi kwa kitambo, na hiyo ni maneno ya hayuko hapa tuongee naye. Si ndio? But mimi najua mahali niko saa hii sio pazuri. So, thank you guys for coming, we appreciate you. Pataneni Meru wenye wataweza kufika tukizidi.
Asante sana Jasper manze. Piga makofi hapo. Tumpigie makofi mpaka akae chini jameni. Tumsindikiza akae chini. Nitakuwa na interrupt kidogo nikisema mawili matatu in the meantime. One of the things yenye nilikuwa na avoid kusema wakati tulisimama hapa ni mimi nilikuwa third wheel wa Gatwiri for very long. Yani unaona ile design yenye wewe unajua like wewe huyu ni rafiki yako. Sijui ladies, sijui kama mnajua third wheel. Ule if you have a questionable date, you need someone to be there ndio kitu isifanyike crazy. Mimi nilikuwa third wheel wa Gatwiri. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa ananiambia vitu like one of the things yenye nilijua mapema ilikuwa hiyo, na nikamkataza vibaya sana. Nikamwambia ukipendana na Murume unakuwa kajinga, ufanye content. Sababu wakati alikuwa anaendanga Kawaskari hakukuwa na shoot. Hiyo na tulikuwa sasa, ulikuwa unapata yeye ananiingilia na test yangu ya wanaume ya wanawake, na mimi namwambia lakini sasa wewe ukienda kwa Murume ushoot mwezi kwa nini? So those are some of the memories na me I feel like it's just good we talk about this. Joan? Twende.